Sarafu nyingi, walitoka mchezoni wenyewe, walikuwa na pressure kubwa, au sisi tulikuwa hatuna pressure yoyote.
Mchezaji gani amekuvutia zaidi?
Mchezaji aliyonivutia sana ni Yao. Huyu ni fullback, jambeki, jambaki, anajua tena.
Sawa, baada ya kukiona kikosi kwamba nani anaanza nani anaanza, pengine labda uliona mchezaji gani ambaye yupo benchi ukasema kabisa angekuwepo huyu pengine tungefanya vizuri.
Hamna, unajua mimi napenda wachezaji wote wa Yanga na wote wamefanya vizuri, lakini pia nimesikitika kumkosa Aziz Ki kwa klabu ya Morocco. Winga, speed, ana speed, anajituma. Pia nadhani angekuwepo tungepata magoli mengi zaidi ya haya mawili tuliyopata.
Kama tegemea kupata comments za mashabiki wengi wa Yanga kuhusiana na kocha wao mpya. Alikuwa nani akifanya sabu mambo yanakuwa mazuri zaidi, lakini tumeona pia kwa Gamondi amefanya mabadiliko kwa Aziz Ki na Mzize na wote wamefanya magoli. Unaweza kuzungumzia nini?
Mimi naona jamani, unajua engineer, rais wetu, rais wa klabu ya Yanga ni mtu mmoja mwenye akili sana. Baada ya watu hawajua, watu wengi wanajua, sisi mashabiki wa Yanga tunajua engineer ni mtu wa mipango, mtu mwenye akili zaidi na zaidi. Baada ya kumtoa nani, kamleta Gamondi na mmeona ndo yale yale. Namtamani Singida ashinde, namwombea Singida kushinda, lakini vile vile namtamani sana Simba. Natamani nimchakaze, nimchape, nimvue nguo. Ila kwa siku ya kesho naiombea Singida ishinde, ila namtamani sana Simba.
Bwana, hauogopi kile kikosi ambacho kilicheza siku ya
Simba na kikosi gani jamani? Simba na kikosi gani? Kikosi gani?
Ndio sasa
Onana, unajua Onana, nani Clement Mzize mmoja. Cheka kinda wa Yanga ni sawa na Onana 15.
bwana, unamjua Onana
Naambiaje? Clement Mzize Cheka kinda wa Yanga ni sawa na Onana 15.
wa Yanga.
Watu wenye akili tu ndio tunaelewa hivi. Cheka Clement Mzize hajawahi kucheza mechi yoyote hapa ligi kuu. Ni kinda, lakini huwezi kumfananisha na Onana. Wenye akili tu ndio anaelewa. Jamani, si mna akili? Mfananisheni Clement Mzize na Onana, nani anaelewa? Clement Mzize. Wewe acha ushabiki, njoo, njoo. Acha njoo.
Ila kibu zaidi.
Naomba tuache unafiki. Unafiki sio mzuri. Sisi ni watani wa jadi, sawa? Tuache unafiki. Onana na Clement Mzize, nani anajua mpira?
Onana anajua.
Mimi nakwambiaje, siku ukikaa ukiwa na akili zako timamu utakuja kujua Cheka kinda, nazungumzia kinda. Nazungumzia nini? Hebu toka kwanza kwa simu. Nazungumzia kinda. Clement hajawahi kucheza timu yoyote. Narudia tena jamani, mumheshimu Clement.
Bwana wala
Mnaniangusha jamani, mbona mnakuwa mnalomba hivyo?
Ulionaje boli na watani?
Clement Mzize hajawahi kucheza.
Goli la mtani mimi ni yangu ni yaani mshabiki, nimependa sana, nimefurahi sana mtani kushinda. Kwa sababu kama angeshindwa si lazima tungesema katukimbia. Sawa. Lakini kwa sababu kashinda, imani inshallah Mungu atajalia tutakutana.
Huyu hapa ongea tu baba. Yaani Yanga tutakupiga tatu.
Yaani mimi Azamu nikicheza naye bado yani sitojisikia vizuri inshallah.
Yanga tatu tutampiga hapa.
Mara zote Azam amekuwa anacheza sana.
Yaani Yanga tutamuumiza sana kesho kutwa.
Mimi nafurahi sana nikikutana na mtani kama hivi. Nafurahi sana.
Ila jamani, nyinyi watani wa jadi.
Nafurahi sana.
Tuache unafiki.
Labda nikwambie kitu kimoja. Sawa, mimi binafsi naweza nikasema Simba iko vizuri na mwana Yanga akasema Simba iko vizuri. Lakini mimi itabidi nikubali kwamba mwana Yanga lazima aseme kikosi chake kiko vizuri kwa sababu gani? Masuala ya Simba Day na Yanga Day. Siwezi kusema mimi Simba Day basi mangu iko vizuri, hapana. Yule alikuja kucheza na Simba Day hakuja kutafuta kitu, bali mimi ndio natafuta kitu. Kwa hiyo mimi bado sijajipima, nakuja kujipima siku kesho Mungu ajalia.
Wewe kwa Singida. Unaonaje sasa goli ngapi?
Lazima nipite. Lazima nipite mapema tu. Ma, hamna kitu bwana. Wewe mwenyewe ukiangalia kwa macho mawili.
Goli ngapi?
Hamna kitu. Anakula chuma tatu.
Kumbuka Chama hayupo.
Anakula chuma tatu.
Kumbuka Chama hayupo.
Chama ndo nani dada? Chama ndo nani? Kuna watu wamekuja pale mwenyewe ukiangalia Chama mwenyewe anaweza kakaa benchi. Wewe mwenyewe ukiangalia Chama anakaa benchi.
Sasa hivi hamtalia sasa hivi.
Chama anakaa benchi. Kuna watu wamekuja pale Chama anakaa benchi. Sio kwamba simtaki. Sio kwamba simtaki. Namtaka Chama. Lakini hata kama ikaa benchi kuna watu wanalikaa nafasi yake.
Bwana huyu anawachosha. Anawachosha. Mwisho wa siku mtajua nani ana kikosi Wewe usichoke. Kwanza hii mechi yetu tuachie. Kajiandaa na mechi yako ya kesho.
Mimi kuja kumwangalia huyo.
Jamani, swali langu ni moja tu. Nyinyi si wa Tanzania wote. Clement amewahi kucheza timu gani? Timu gani yote Clement amewahi kucheza? Clement ni cheka kinda. Unajua kinda? Nenda kakae katulie. Clement mmoja ni sawa na Onana 15. Clement huyu mmoja. Clement huyu.
Ameachiwa urithi Kalala Mayele.
Jamani, msije mkatugonga.
Huyo.
Msije mkatugonga kwa hasira zenu. Clement Mzize mmoja. Tuombe mchana Clement Mzize. Jamani, narudia tena, mweke kwenye akili zenu. Clement Mzize mmoja ni sawa na milioni 60 30. Onana 15.
Jamani, mimi naomba niondoke, naomba niondoke.
Siku ukiona akili zako timamu utakuja kunitafuta, utakuja kuniambia.
Wasikia? Yaani bora tu niondoke kwa sababu sioni kitu kinachoongelewa ambacho kina maana. Yaani hata mtu mtazamaji huwa anacheka, yaani anaigiza huyo, anaigiza.
Wewe
Jumapili ndio kipigo cha Yanga na Simba.
sisi tumemaliza, tunamsubiri yote atakayekuja mbele yetu, tutammaliza. Tumetoka Dar es Salaam, tumekuja kuchukua kombe, hatujaja kupoteza muda.
Nipeni nafasi, naombeni na hoja. Naombeni hoja hapa, watazamaji wa Tanzania wananisikiliza na wananiangalia live. Mimi ni shabiki wa Yanga, nimetokea jijini Dar es Salaam, almaarufu shabiki pekee nilochukuliwa kwenye game ya Monastir na Young Africans. Shabiki la kafu, ukiingia kwenye peji yako ya Mtanzania unanitazama sasa hivi. Andika tu game ya Yanga na Monastir, alikufa pale Monastir goli mbili. Goli la Fiston Kalala Mayele na goli moja alifunga Musonda dakika za jioni kabisa. Nilionekana kwenye ile game, niliwaambia kabisa anakufa chuma mbili, na kweli. Na leo kabla ya game haijaanza vizuri, nilimwambia kameramani, kamera iliponichukua nikawaambia chuma mbili upande ule ule, Azam atakufa. Sasa Azam kumfunga kwangu mimi ni kawaida, kwa sababu Azam angenifunga ni sawasawa mbuzi kumng'ata binadamu. Ni jambo ambalo haliwezi kutokea. Azam siku zote anamsumbua Simba, na ndio maana hata TFF waliliona hili, walijua kwamba sisi tukipangwa na Singida, Singida kwetu wameshakuwa wateja, tunamkanda kila siku. Wakaona hebu Simba tukimpanga na Azam, Simba atakaa. Kwa hiyo hebu tubadilishe muonekano. Sasa unaenda kumtilia Faisal, mtoto nimemtawisha mwenyewe, nimemnunulia pasi za jerojero, amekula kwangu ugali sukari yenyewe ndo anasema lakini mpaka leo hii eti kweli Faisal akakae pale kwenye ukuta ule wa yao yao, ukuta upo mpaka Linondo Mwamnyeto kwenye ardhi ya nyumbani, uende ukamvue nguo. Kitu kama hicho hakiwezekani. Na nimefurahi sana kwa timu yangu kushinda zile goli mbili. Pale sema tu kuna mapungufu machache kwenye timu yangu mbele, bado hatujapata yule striker machachari. Hicho ndo kinafelisha sana. Agenda zangu ndo kama hizo hapo. Hatuna mengi wananchi, tukipata tunaweka mali tunatembea. Tumekuja Tanga, tumetoka Dar es Salaam, tumechoma mafuta yetu kwa mapenzi. Hakuna mtu alopigiwa simu aje ishangilie Yanga. Ila mapenzi yako, na sisi ni Watanzania. Ila kuna jini jambazi Max Nzengeli. Hilo jitu hatari, ukilikuta njiani kwanza kaa pembeni, lipite kama msafara wa rais. Popote ana tena balaa kubwa. Mimi uzuri madadangu wote wameolewa, lakini Max bwana la asha, ingekuwa dadangu bado hapo, na hapa naomba dua dadangu hata mmoja aachike.
Mpe mtoto, mpe mtoto,
Ili nimpatie Max aondoke naye.
mpe mtoto.
Wananiita Tope, kijana pekee mwenye ndevu Afrika, napatikana Kawe, Dar es Salaam. Naomba unukuu, ni mfanya biashara mdogo mdogo. Ukija logo yangu pale na logo fulani hivi naweza nikaitoa sijui kwa wanangu wa Tanga, ingawaje nyumbani ni Tanga. Hapa nipo kwenye ardhi ya nyumbani. Hapa natamba na vimba. Nyumbani Pangani hapo, wali nazi ugali nazi.
Kweli.
Kwani hamna mtu asopajua Pangani.
Yaani umesikia Yaani kwa Yanga hii, nachukua kombe la dunia.
Yanga kubwa. Yanga hii kubwa sana, na tunashukuru tumepata kocha mzuri. Unaona soka kabisa ile pale kutoka wapi? Mimi sijui niseme nchi mbalimbali, Mexico sijui.
Avitown, Avitown, Avitown.
Sasa hebu niambie, mtu aloweka kambi hapa nchini Tanzania na aloenda kwenye Ottoman ni yupi bora?
Kocha yote mwenye upala bora Mtanzania. Otomani si vichekesho.
Kwa kiwango hicho ambacho amekionyesha hii leo.
Kwa kiwango ambacho amekionyesha Yanga inataki.
Azam ambao ameweka kambi.
Azam ameweka kambi Uturuki. Naona ni washamba wa kushangaa magorofa, vile vile na tamthilia mbalimbali. Na walikuwa hawajui Monastir vizuri, walienda kule kucheza na Monastir, wakacheza na timu nyingine. Na mimi nilitegemea leo dakika ya 60 Azam FC watatoa. Nilitegemea leo dakika ya 60 Azam FC watatoa timu nje, maana ni mazoea yao na ni kawaida yao. Ila mpaka wamekaza, wamejitahidi.
Na ukiona mgonjwa anaomba uji ujue ndo dakika za jioni hizo.
Shukrani sana.
Asante sana.